Sayyidina Abubakar alikuwa ni millionaire, Sayyidina Uthman alikuwa ni millionaire, Sayyidina Abdurrahman bin Auf alikuwa ni millionaire, Sayyidina Suhaib ar-Rumi alikuwa ni millionaire. Wote walinyang'anywa mali yao ikawa kibao. Kwa hivyo leo sisi tumepata chance ya kuweza kurudisha mali tulionyang'anywa. Kwa nini tusitumie chance? Na ndio hata katika fiqh imeeleza, masala ya fiqh imeeleza. Lao mtu amekuja akakunyang'anya pesa zako, mfano amekunyang'anya 1000 yako kwa nguvu na hauna nguvu ya kujitetea, ukanyamaza akachukua. Kisha baada ya masiku, siku fulani, labda jamaa saumu imemshika amelala msikitini, wallet yake imeanguka, ukiangalia unaona 1000, ni ruhusa uchukue ile 1000 yako, lakini itakuwa vibaya, la si alichukua, mimi najirudishia, lakini uchukue 1000. Sasa bana, wewe kwanza ile 1000 yangu imepita siku tatu, 1 times 3, hii inachukua 3000, itakuwa umekosea. Utachukua ngapi? Ile ile 1000 yako itakuwa umejirudishia ile haki yako ambayo kwamba ulikuwa umefanya nini, ambayo kwamba ulikuwa umenyang'anywa. Hii ndio mbinu ambayo kwamba anatumia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye mlitupiga, mkatunyang'anya, na sisi sasa tumepata mkono wa kuweza kuchukua yale ambayo kwamba mlitunyang'anya, hatutawaacha. Tutaenda tushike. Ndio sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenda vita, kwenda kunyang'anya ule msafara, lakini baadaye kukatokea balaa. Na hapa ndio uelewe kwamba Mtume alikuwa ni intelligent na Makureshi nao pia walikuwa na intelligence ya hali ya juu. Mtume alijua vipi msafara inapita na wanapitia wapi. Lazima alikuwa na intelligence ya kuelewa kwamba msafara umetoka, wako mahali fulani, wanapita mahali fulani and so on. Na Abu Sufyan alijua vipi kwamba Mtume naye ashatoka, tunakuja kuwatakia sisi. Na yeye pia alikuwa si kusafiri tu mandazi mandazi mmebebana mnaenda. La, lazima uelewe kwamba yeye jamaa tuma, mimi nina mali hapa. Na hapa ndio mahali katika hii masala ya mali Makureshi ulitushinda katika biashara hapa. Makureshi, hii mali kwa hapa ilikuwa si ya Abu Sufyan, ilikuwa ni ya watu wa Maka, sio ya nani? Abu Sufyan. Wametushinda vipi katika biashara? Ilikuwa hawasafiri wote kwenda kufanya biashara. Leo mimi na wewe tukifanya biashara hapa, wote kwenda Dubai, wote kwenda Dubai, wote kwenda Dubai. Sote tunakwenda Dubai. Na sote tunaenda kununua. Tuchague tu, Sheikh Faisal unaenda Dubai ndio. Bana lete kanzu. Wewe mpatie pesa zako mlete, wewe unataka nini, wewe unataka nini? Tunagawana zile expenses. Ikiwa tikiti ilikuwa ni 100, ni $1000, tutashikana watu watano, kila mmoja anatoa $200, $200. Badala ya wewe kutoa $200, umetoa $200. Umesave $1,800. Hivi ndio Makureshi walikuwa wakifanya. Ndio wakafaulu katika nini? Katika biashara. Wao walikuwa jamaa, Abu Sufyan wakaenda msafara, wote wanampatia mali yake na pesa, katununulie hivi, katufanyie hivi, katufanyie hivi. Kwa hivyo Makureshi ndio walipoambiwa msafara unavamiwa, walitoka wote. Kwa nini? Kuna pesa zako kwa msafara, zikaenda. Na alotumwa nani? Damdam bin Amr. Damdam bin Amr alipotumwa, huyu alikuwa ni mtu anajua, ni motivational speaker, kisha ni motivational actor, anajua kuact, si mchezo. Alipoingia Maka, wanasema aliingia amepasua pasua nguo zake kuonesha jamani hatari. Unaona kwenye nguo zimepasuka. Aliingia ile farasi alikuwa anaendesha, badala ya kukaa farasi akiangalia mbele, alikuwa amegeuka anaangalia nyuma, farasi akiangalia mbele. Yaani nilikuwa mpaka confused venye tumetandikwa. Jamaa watoto watoki. Jamaa alipomuona sema, huyu jamaa mwenye amekuja akia kweli, sisi tumeangamia. Wakatunga jeshi ya watu 1000 kwenda wakiwa njiani wakapata habari. Abu Sufyan akapata habari. Abu Sufyan alikuwa mjanja, alitumia mbinu mbili. Mbinu ya kwanza alimtuma Damdam, nenda kule kawaambie tunatakiwa. Kwa hivyo aliomba usaidizi. Mbinu ya pili alotumia, alidivert njia. Hakukaa anangoja usaidizi. Pia yeye alijisaidia. Sio kama wewe umekaa na ya Rabbi na kuomba ya Rabbi nipe watoto na una mke. Jisaidie kwanza usaidie. Kisha nini? Ndio maana kuna dua zingine Mungu mwenyewe anakuangalia na shida. Sasa wewe usaidie vipi wewe? Umekaa msikitini hutaki kazi, ya Rabbi give us our daily bread. Ni mbinguni kuna leo. Qayyid qayyid wa tawakkal. Kwanza fanya bidii kisha uniombe. Sasa huyu Abu Sufyan pamoja na kwamba anasubiri usaidizi wa watu wa nini? Watu wa Makka. Akawa naye anajisaidia kwa Muhammad si anajua njia hii, akadivert njia akapita kwa nyuma. Alipoona ashasave, ashafika almost yuko kuingia region ya Maka, Akatuma watu, endeni mkawai msafara kwamba wametoka Maka kwenda vita, kawaambieni mimi nishasave, wao warudi. Jamaa akakuja akafika, akaambia Abu Jahl alikuwa kiongozi. Abu Jahl, bana, Abu Sufyan ashafika Maka, so sisi tunaweza kurudi tu. Abu Sufyan akaambia haturudi, lazima tuende mpaka Badr, tukunywe, tucheze, wanawake wakatike, watudansie, nchi zote za Kiarabu zisikie kwamba sisi si waoga, tulimfuata Muhammad mpaka kwake. Unajua saa zingine unaweza kuwa unajifanya kielele, kumbe kifo inakuita wewe. Umeendesha nduthi yako na kanyaga, unasema ngoja niwaoneshe, kumbe ni malakul maut kwako mbele, atakwambia kanyaga, kanyaga, niko hapo. Sasa yule Abu Jahl alikuwa hajui kifo inakuita. Badala warudi, mmoja katika Makureshi wakubwa Al-Akhnas ibn Shuraik Al-Thaqafi akamwambia, bana, maadamu msafara wetu ushasema ya vita gani, sisi turudi. Anasema bana, lazima twende. Huyu Al-Akhnas alikuwa ni kiongozi wa kabila lake Al-Thaqafi. Akamwambia, bana, jamaa, sisi tulikuwa tunaenda kuokoa msafara kwa sababu kuna mali yetu, sisi turudi. Wao wakarudi. Akasema Utba ibn Rabi katika vichwa vya Maka, akamwambia, bana, Abu Lahab, mimi naona turudi, nina hisia kwamba Muhammad ako na balaa na sisi. Yaani alikuwa ashaanza kupata feelings ya kifo. Na mwenyewe akawaambia, sio nyinyi mnanijua kwamba mimi si muoga. Mnanijua mimi ni shujaa, sijawahi kurudi nyuma. Lakini hizi vita hizi niko na feeling mbaya na hizi vita. Turudini. Abu Jahl ameshikilia pale. Tutaenda. Maskini wakaenda. Intelligence ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anataka kujua hawa watu wangapi. Kwa sababu bado hajui. Mtume akatuma watu, bana, nende mkaangalie watu wangapi. Sahaba aliyotumwa akawa ni sahaba ambao kidogo mahesabu hayuko sawa. Akirudi ameleta mahesabu, Mtume akakubali. Kwa akaambia, akasema, Rasulullah, hata sijui wako wengi lakini sijui ni wangapi. Mtume akaona nimetuma mtu si. Lakini akamuuliza swali ya pili. Lunch time wanafanya vipi? Angalia, Mtume hakuwa mtu hivi, kwa ni kiongozi bi maana kiongozi. Anataka kujua wanakula nini, ajue idadi ya watu. Asema kwa siku wanachinja ngamia 10, 9 ama 10. Mtume akasema watu ni 900 ama 1000 sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na walikuwa 1000 kwa sababu Mtume anajua ngamia moja kuna watu 100 na ngamia ni 10 wamechinjwa. Kwa hivyo watu ngapi? Lazima kuwe ni 1000. Ndio usije ukasikia Muhammad uko ni mtu alikuwa kilemba tu amekaa msikitini. La la la. Ukiambiwa Muhammad ni mtu, ni serikali. Mpaka leo kuna serikali intelligence yao ya Mtume.
Allahumma.
Kuna serikali ambayo kwamba ile uandazi wao wa jeshi wanafuata nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wamefaulu kwa sababu wenyewe wanakuwa, na ni wangapi katika wazungu wametunga Wakristo, watu ambao kwamba kina Bernard Shaw na kina nani wametunga vitabu kuhusu Mtume. Hata yule mmoja Haikal, Mr. Haikal kama sikosei, alitunga kitabu akaandika the 500 greatest men in the world. Number 1 aliandika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakristo walileta maandamano, sijui nini. Nabii Isa mwenyewe alikuwa namba 3. Na yeye ni Mkristo. Lakini akasema nyinyi hamjui. Huyu mtu ameingia kwa society watu mushiriki. Akaweza kubadilisha society yake na the neighboring countries zote. Leo hii amekuja na dini ambayo kwamba ndio the second biggest religion in the world. The fastest growing religion in the world. Huyu ndio anafaa kuwa number 1. Nabii Musa alikuwa namba 16. Hata wasokuwa Waislamu wamekubali tactics na mbinu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa katika vita vya Badr kulipigana. Na mwisho nilikuwa nikieleza hapa nikisema utaona Qur'ani kuteremshwa iliteremshwa tarehe 17 na vita vya Badr zilikuwa tarehe 17. Qur'ani inaitwa nini? Al-Furqan. Na vita vya Badr inaitwa nini? Yaumul Furqan. Kwa sababu hizi vitu zinafanya nini? Zina relate. Katika vita vya Badr, Badr ni nini? Badr ni full moon, mwezi tarehe 13, 14, 15. Hiyo ndio inaitwa nini? Badr. Na waliokufa ni 30, wengine wanasema ni 14, wengine wanasema ni 15, kulingana na ile Badr ilivyokuja. Vile vile, yaani utaona na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya vita, Mtume alikuwa ni mtu optimistic sana. Kabla ya vita aliambia maswahaba, hesabu sisi tuko wangapi? Maswahaba wakahesabu kama 313 ya Rasulullah. Akaambia furaha, adadukum kaadadi jeshi Talut, idadi yenu ni kama idadi ya jeshi la Talut, na wao Walishinda. Jijazie wewe kama wao walishinda na walikuwa 313 na sisi tutashinda. Mitume mursalin ni 313 na masahaba katika vita walikuwa 313. Unaona hizi anajaribu kuzioanisha, kuinua, kumotivate iman ya Waislamu ambao kwamba ilikuwa imedidimia. Na ndio ile akizungumza hapa ndugu yetu Ustadh Wafi Nawaz amezungumza akasema hapa kwamba watu walilala katika vita vya Badr hata hawakusikia mvua. Sio kwamba walilala, walipewa usingizi. Idh yughashikum nuas, usingizi lipo. Mungu mwenyewe ndo alileta usingizi, walala wapumzike. Kama wewe ukiendesha gari kutoka hapa mpaka Mombasa, umefika mahali unasinzia, unapewa power nap ya 15 minutes. Ukiinuka uko fresh, unaweza kuendesha gari. Sasa ile ilikuwa ni power nap, wakiinuka hivi ni kukatakata watu. Hii ndio vita vya Badr. Vita vya Badr ni vita kwamba haifai kuelezwa dakika 2, dakika 3 mpaka dakika 10. Ni vita ambavyo vinafaa kuelezwa muda mrefu, kwa sababu kuna mengi tunajifundisha katika biashara, katika vita vya Badr, heshima katika vita vya Badr, intelligence katika vita vya Badr, sacrifice katika vita vya Badr, ushauri katika vita vya Badr, iman katika vita vya Badr. Yaani vita vya Badr iko na lessons unaweza kusoma mwaka mzima. Imani ya masahaba ilikuwa vipi? Kurenew ile nini allegiance ilikuwa ni vipi? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikizana na watu wa Madina, nikikuja Madina mtani protect. Naam ya Rasul. Vita vya Badr vimetokea. Mtume anauliza, jamaa, sisi tulikuwa tumeenda kwa watatu, tukakuta watu 40, watu ni watatu. Tuendelee ama turudi? Wa kwanza akasimama Sayyidina Abubakar, ya Rasulullah tupigane. Wa pili akasimama Sayyidina Umar, ya Rasulullah tusirudi tupigane. Wa tatu Sayyidina Ali, ya Rasulullah tupigane. Wa nne Sayyidina Miqdad ibn al-Aswad, ya Rasulullah tupigane. Lakini bado Mtume anasema ya qaum ashiru ilayya, jamaa nipatieni advice. Umepewa advice na Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Miqdad. Hii ni mibaba ya Muhajirun. Wote nini tena? Katika Muhajirun kuna watu wakaelewa. Hii Mtume anasema ni advice, ni advice. Lengo yake ametulenga sisi watu wa Madina. Ndio akasema Saad wa bin Saad bin Ubada na Saad bin Muadh. Kama Rasulullah, kaannaka tushiru ilayna. Wewe kama umetukusudia sisi ya Rasulullah. Mtume akasema naam, nimewakusudia nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu ahadi yetu ilikuwa mtani protect Madina. Vita vya Badr ziko 163 kilometers from Madina. Tuko out of Madina. Kwa hivyo lazima niangalie mtakubali tuendelee ama mtastick kwa ahadi yenu, mrudi wapi? Mrudi Madina. Na vita vya Badr Ansar ndio wengi, watu wa Madina walikuwa 249, watu wa Maka ni 64 peke yake. Sijui umeelewa? Kwa hivyo hii tunasoma nini? Tunasoma umeenda Kahaya, umekodisha gari. Kwa mimi nitakuwa Nairobi tu weekend. Kama sasa tuko Eastern. Weekend. Mara umepata dharura unataka kukimbia Machakos. Ni urudi kwa Kahaya umwambie nimepata dharura nakimbia Machakos. Ipo utanikubalia niende ama niongeze kitu kidogo, kitu kidogo. Lau utatoka uende Machakos na madhambi, umevunja ahadi ambayo kwamba ulikuwa umesikizana. Na ndio Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu siku moja anaonekana anasafiri na farasi. Kishale chake, kishale ile kitabu masheikh mara nyingi wanaekelea hapo. Kishale chake kikaanguka karibu 1 kilometer. Akija kushtuka na kishale, akiangalia kiko kule, akashuka farasi, akatembea mguu mpaka kwa kishale, akachukua kishale, akarudi mpaka kwa farasi, akapanda, akaendelea safari yake. Kwa akili yako unaona chizi, wewe lazima. Usingeuza tu farasi. Sasa mwenye alikuwa naye kama Amirul Mu'minin, mbona unakuwa kama unafutuko? Mrudi kufanya nini huko? Akaambia farasi nimemkodisha. Na nimeambia mwenyewe naenda mahali fulani, sikumwambia katikati narudi rudi. Kwa hivyo kurudi imebidi nirudi mguu, nikuje niendelee na venye nilisikizana na mwenyewe. Sikumwambia nitafika mahali nirudi, alafu sasa niendelea, anaogopa hiyo itakuwa nimevunja nini? Ahadi. Wewe kama Muislamu soma haya. Wewe Muislamu ni mtu wa ahadi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatafuta usaidizi kwa, anataka kusikiza Ansar. Ya Ansar mpaka Ansar. Sasa mbona wale wanne Mtume hakuwasikiza? Wale ni Muhajirun. Wale wanne Abubakar, Umar, Ali na Miqdad. Hawa ni Muhajirun, ni watu wa Maka. Wako na moto ya vita kwa sababu walinyang'anywa mali. Sisi watu wa Madina tumenyang'anywa nini? Hatukunyang'anywa kitu, na promisi yetu ni wewe uwe wapi?
Madina. Kwa hivyo sisi hii vita tuhusu. Tukitaka tunaweza kurudi sisi. Ndio Mtume akawa anataka kusikiza mpaka waliposema ya Rasulullah, sisi hatukuambii venye watu wa Nabii Musa walimwambia. Tunakwambia ukipita juu ya bahari tuko na wewe. Ukipita juu ya mawe tuko na wewe. Ya Rasulullah tuko na wewe. Venye utatuambia ni venye tunaenda. Hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa tuko tayari kupigana. Usiku mzima Mtume akawa anaomba dua, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Hayyu ya Qayyum. Usiku mzima Mtume amekesha, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabbi usituangushe, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Mpaka ilipofika alfajiri Mtume ametoka ndani ya tenti huko ana furaha anacheka. Akasema sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Sayyidina Umar akasema hii aya ni ya Makka. Mtume alikuja kuisomea Madina. Akasema hii aya tangu iliposhuka nilikuwa sijawahi kuelewa maana hii aya ni nini. Hiyo siku Mtume alipotoka akasema sayuhzamu al-jam'u, watafukuzwa ile group. Sema kumbe hii aya ilikuwa ni bishara kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kushinda katika vita fulani ama kuua nani mushirikina. Ndio sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Na katika aya nyingine wa mahilhum qalila, wape muhula, wape muda, tutakuja kuwashika tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma hii aya akiangalia huko anaona Jibril ameshuka na malaika alfu, Mikail malaika alfu, Israfil malaika alfu. Wote wamekuja kusaidia nini katika vita? Na katika kufaidisha malaika katika hivi vita walikuwa hawaui. Malaika walikuwa hawaui, walikuwa wanavunja vunja miguu ya watu, alafu Waislamu ndio wanaua, kwa sababu malaika 3,000 wameshukishwa, alafu wakaua watu 70. Kila malaika walikuwa waui. Hebu fikiri wewe katika akili yako, tumia logic. Yaani watu waliokufa vita vya Badr ni wangapi? 70. Malaika walioteremshwa ni 3,000. Wengine wanasema ni 5,000. Malaika 3,000 wakapiga wakaua watu 70 peke yake. Maana yake ni nini? Walikuwa wakipata mushrik wanamfunga. Mushrik anasikia amefungwa na ajui. Akikuja anauliwa na Muislamu. Ama anatolewa juu ya farasi anaangushwa chini, kuja anauliwa na Muislamu. Na ndio hata mmoja katika masahaba mwili ndogo ndogo alikuja amemfunga anko ya Mtume Abbas bin Abdul Muttalib, alikuwa hapa bado simu sio katika Uislamu, lakini alikuwa apigana kwa sababu yeye alikuwa Mtume, lakini ilibidi atoke kwa sababu ya nini? Abbas alikuwa ni tajiri na alikuwa na biashara kubwa na Makureishi. Alijua nikisilimu mapema au watanirusha mali yangu. Kwa hivyo katika vita vya Badr ilibidi pia atoke, lakini akawa anazunguka tu, anazunguka zunguka apigane. Huyu mtoto wa brother yako anapigana naye. Sahaba mmoja huko, sahaba amekuwa inasemekana mtu mzima akisimama hivi sahaba anaweza kupita katikati yake. Akakuja amemfunga Abbas bin Abdul Muttalib. Jamaa wewe. Na Abbas bin Abdul Muttalib inasemekana ni dude alikuwa mrefu mkubwa mwili. Yaani kwa hiyo mlango alikuwa anainama. Wewe unawezaje kufunga huyu mtu? Na akasema ya Rasulullah, nilikuwa nikirusha kamba hivi naona tu inajipeleka inajipeleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ana kal malaika. Malaika wamekusaidia kumfunga nani? Kuna vitu zingine una vipi? Hii ni miujiza, hii ni miujiza. Kwa hivyo malaika walikuwa katika vita wakipigana, na ilikuwa lazima Mwenyezi Mungu ashukishe malaika ili kuja kusaidia nani? Kuja kusaidia Waislamu katika vita kama vile, kwa sababu tayari Mtume amekesha usiku mzima akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, ya Rabbi ushindi, ya Rabbi ushindi, ya Rabbi ushindi, mpaka mwisho Sayyidina Abubakar, mpaka Sayyidina Abubakar anatoka na ya Rasulullah tosha. Yaani Mtume ameomba mpaka Sayyidina Abubakar anamuonea huruma. Anasema tosha, inshallah utashinda. Tosha. Wanamuonea huruma bila hakulala. Yeye na Mungu, yeye na Mungu. Na ndio kaambiwa nusra haiji kwa idadi. Nusra haiji kwa wingi. Nusra haiji kwa ukubwa. Nusra inakuja kwa connection yako na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Unaweza kuwa ni wachache, lakini connection yenu na nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio hata siku moja Sayyidina Khalid bin Walid alienda katika vita akalemewa, akaandika barua akapatia mtu. Amekimbia Madina, mwambie Sayyidina Umar aniongezee watu 1000. Sayyidina Umar akachukua ile barua akaandika barua nyingine akampatia sahaba mmoja akiitwa Al-Qaqa ibn al-Amr, akamwambia peleka hii barua. Sayyidina Khalid anasubiri watu 1000, mara anaona barua. Akifungua barua ndani anamwambia sikupatii jeshi ya watu 1000 na kupatia mtu mmoja tu. Mtu mmoja nani huyo? Kaka alikuwa ni dwarf, kila alikobea. Yaani alikuwa mtu mfupi. Kama kina Abdullah bin Mas'ud pia alikuwa ni mtu mfupi. Sasa nimetuma jeshi watu 1000 Nimeleta mtu mmoja, tena mtu mwenyewe ndio huyo, ni kama ni mtu nusu kwa ufupi. Lakini usiku Khalid bin Walid akitembea kwa matenti ya Waislamu, anampata Kaka amekaa, anapointi juu, anamwomba Mwenyezi Mungu. Kila akipita Kaka kwa hivi, ya Rab, ya Rab, mpaka mwisho Sayyidina Khalid akisema la usbu'u Kaka ahabbu ilayya min alfi jundi. Wallahi kidole ya Kaka hiyo alikuwa akiirusha hivi ni bora kuliko watu 1000 wale nilikuwa nimeomba, na wakapata ushindi kwa sababu mtu mmoja. Kwa hivyo si idadi, sio wingi, ni masala ya connection yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio kitu ambacho itakupatia nini? Itakupatia ushindi. Na hiyo connection ndio ilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata ushindi. Hapa tukimaliza masala ya Mtume kupanga. Mtume alikuwa hawaingii katika vita kimandazi mandazi tu. Alipanga watu wake, inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Mwenyezi Mungu anapenda watu wakipigana wanapigana kwa laini. So Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapanga wale masahaba wote alikuwa anapanga. Sasa ndio huyu Suwad ibn Ghaziya al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu akawa amejitokeza mbele kidogo, kumbe ni tactics anazitumia. Mtume akamgusa hivi kidogo tu, rudi nyuma kwa laini, akaanguka chini, akaanza kujirolisha. Kama unakumbuka ile World Cup ya Neymar ile, Neymar akigusa anaanguka. Hilo watu wa ball mnaelewa hizi vitu. So akaanza kujiangusha, kujigagaraza kwa katika ardhi. Masahaba hapo tayari tension iko juu. Watu wanaleta ujinga ni. Ambia nini shekhi? Anasema Rasulullah ameniumiza. Masahaba wanasema ilikuja watu tayari kumuua. Watakutuletea ujinga. Sisi tuko tension. Watu ni wengi kule, sisi tuko wachache. Uona sasa tunataka kwamba mtume amekuumiza. Amekuumiza vipi? Amekuumiza tu hivi. Ya Rasulullah ameniumiza. Sasa nataka vipi? Alqisas hapa. Nataka kulipiza kisasi. Watu kama kina Sayyidina Umar hapo walikuwa wanamuangalia ile design wewe. Watu wakapotea hapa dakika mbili, wewe unakwenda lillahi. Sasa katika lakini mtume akamwambia shika fimbo hii basi niguze venye nimekugusa. Akishika fimbo akamwambia Rasulullah, lakini mimi nilikuwa sina nguo. Wewe pia toa nguo. Masahaba bado wanachamka. Mtume alipotoa nguo, alipoinua ile nguo yake juu, sahaba akatupa fimbo chini. Akakumbatia tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, naona vita vimepangwa hapa. Nataka niwe ngozi ya mwisho nimegusa kabla ya kuingia kwa vita ni yako. Nikikufa. Kwa sababu masahaba, kwa nini alitaka hivi? Kwa sababu masahaba wanajua ngozi iliyogusana na ya Mtume haingii motoni. Ngozi iliyogusana na ya nani? Ya Mtume. Ndio hapa kuna sahaba mmoja wakati Mtume anazikwa, huyu sahaba alijifanya kama naye pia anatupa mchanga, akaangusha pete kusudi ndani ya mchanga kwa kaburi ya Mtume. Kisha jamaa pole, jamaa kidogo kidogo kidogo, jamaa, pete yangu imeanguka. Si watu wakamwacha. Kumbe yeye si pete, alikuwa anataka kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akizikwa. Alipoulizwa kwa akasema nataka iwe mtu wa mwisho aliogusa Mtume duniani. Hapo vitu wa sahaba ni wewe ndio unaona habari. Lakini masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Na ndio kama alivyosema kuna watu wanatukana masahaba, sisi na ndio masahaba ni binadamu wa kawaida, sio maasum, hawajahifadhiwa kama mitume, lakini sacrifice walofanya masahaba wewe huwezi kufanya. Wama jara baina sahabi nasqutu anhu wa ajra lijtihadi nuthbitu. Kilichopita baina ya masahaba si hatuingili, lakini bidii waliokuwa nayo hiyo tunazungumza. Ashabi kanujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, masahaba zangu ni kama nyota, yoyote mtamshika mtaongoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi kuhusu nani? Kuhusu wanafunzi. Vita vya Badr ilikuwa ni vita vitukufu, nikimaliza na katika utukufu wa vita vya Badr ni kwamba masahaba bora, masahaba wote ni bora, lakini masahaba bora kushinda wote ni masahaba waliopigana vita vya Badr. Yaani unao mpaka masahaba baada ya Mtume, masahaba bora ni wale makhalifa wanne. Baada ya makhalifa wanne ni wale wa sita waliobashiriwa pepo. Nimesema ni sita kwa sababu wale wanne pia ni katika hawa sita, ni 10 wote, lakini sasa makhalifa plus hawa sita. Baada ya masahaba hawa sita waliobashiriwa ni waliopigana vita vya Badr. Ndio Jibril alayhi salam siku moja alishuka akamwambia, ya Rasulullah, watu waliopigana vita vya Badr kwenu nyinyi mnawapea daraja gani? Mtume akasema khiyaruna, hao ndio mabora wetu hao. Jibril akamwambia, na malaika walioshukishwa vita vya Badr ndio bora katika mbingu. Yaani malaika wote walipigana vita vya Badr ni mtukufu kushinda malaika wengine.
Tumeelewana kuonesha umuhimu wa nini na ubora wa vita vya Badr. Vita vya Badr ilikuwa saa nyingine msikiti imejaa, watu wamekaa kila mahali, watu wamefinyana msikitini. Mtume alikuwa hana tabia ya kuamsha mtu. Ukija kama ni watu wamefika. Lakini ikitokea mtu alipigana vita vya Badr, Mtume alikuwa akiamsha mtu, wewe toka. Mtu wa Badr akae. Kuonesha ubora wa vita vya Badr. Na ndio hata hapa moja tukimaliza na kisa ya sahaba mmoja alikuwa na balaa sana. Kuna sahaba mmoja si balaa kwamba alikuwa ni mbaya, alikuwa sahaba yani vituko vituko. Unajua kila community iko na mtu wa kituko vituko. Huyu sahaba alikuwa vituko. Nu'ayman ibn Amr al-Ansari. Huyo alikuwa na vituko. Katika vituko vyake siku moja amepita mahali akaona mtu anauza chakula. Ama food vendor za. Akiangalia ile chakula akaona chakula tamu. Akasema bwana, hii chakula mimi nataka sana hii chakula. Hii chakula nitakupelekea Mtume sahani moja. Mtume akaleta sahani msikitini. Chakula imetoka wapi? Nu'ayman amesema nikuletee ya Rasulullah. Mashallah. Mtume akakula, akakula na mke wake mpaka wakashiba. Ule mwenye kibanda akakuja, wewe pesa zako ziko wapi? Kwa Nu'ayman. Akamwambia nimekula chakula. Sio niambia nipelekee Mtume. Sasa mimi ndio nilikula. Mwende kabla yeye mwenye nimekula chakula. Mtume akamsikia ya Rasulullah, pesa ile chakula. Wewe sio niambia nimenunulia, sema amekataa, sema wewe ulipe ndio ulikula. Mtume alicheka msikiti mzima, masahaba pia wakacheka msikiti mzima. Huyu Nu'ayman kuna kitu nimetarget hapa. Huyu Nu'ayman safari moja kwa msikitini, mmoja katika masahaba kipofu, wengine wanasema ni Abdullah bin Ummi Maktum, amekuja amekaa msikitini, akashikwa na haja. Akasema jamaa, nani atanionyesha choo? Nu'ayman akasema, nadhani ushaelewa. Nu'ayman akamwambia njoo mimi nikupeleke. Baada ya kumpeleka chooni, akampeleka kwa kona ya msikiti, akamwambia hapo chooni. Baada ya sasa ashatoa nguo anataka kwenda kuinama, masahaba wakapiga kelele msikitini. Wewe msikitini. Mimi nimesema nipeleke mahali bwana, nani amenileta? Nu'ayman ndio akasema wallahi mahali mtamuona niite nipeleke, nitampiga fimbo hata hata. Hii ripoti ya kupigwa fimbo ikamfikia Nu'ayman. Nu'ayman akajipeleka kwa ule kipofu, akabadilisha sauti. Akamwambia nimeona Nu'ayman mahali kwa twende nikupeleke. Ni ule ule. Ndio alikuwa anachukua sahaba. Akampeleka msikitini Sayyidina Uthman anaswali, akamwambia ndio huyo hapo. Sayyidina Uthman alikula bakora. Ule kipofu akamtandika sasa Sayyidina Uthman, lakini ni sahaba, akaendelea kuswali hivyo. Alipomaliza akauliza nini? Akasema umepigwa na mtu fulani, kwa nini nimepigwa? Akasema Nu'ayman amemleta hapo. Wakamueleza ile kisa. Hapa ndio mahali shahidi, hapa ndio mahali tunataka. Sayyidina Uthman alipomshika Nu'ayman alimwambia, wallahi lau ingelikuwa hukupigana vita vya Badr, ungelijua leo. Bahati yako ilikuwa katika vita vya Badr. Umeona ubora ya waliopigana vita vya nini? Vita vya Badr. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pamoja na kuomba msamaha kwa muda ambao tumechukua karibu 2 hours tumechukua kuwapiga kelele, mtusamehe sana inshallah. Na tumshukuru ndugu yetu Ustadh Wafi Nawaz kwamba ni katika wasaidizi wa msikiti wa Third Street pale Isili. Ni katika vijana, yuko hapa JKUAT University pia bado